Habari zenu watu wa Mungu. Mara ingine tena nataka niwakaribishe katika channel hii. Hii channel inaitwa Dr. Wilson Swahili Channel. Inaitwa Dr. Wilson Swahili Channel. Hapa ndipo ninapeana mafundisho ya katika lugha ya Kiswahili, na pia wakati mwingine huwa najipata nimechanganya na mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri na hata matangazo tofauti tofauti ambayo yanahusu kazi ambazo tunafanya katika mashinani. Nataka nisema asante kubwa kwa wasikilizaji na nyinyi wanaotazama channel hii ya Dr. Wilson Swahili. Mumekuwa washirika wa karibu. Mumekuwa watu wa kunitia moyo. Mumekuwa watu wa kuniombea. Na pia nimeona mnashiriki video zangu na kuzipendekeza kwa wengine zaidi. Moyo wangu namshukuru Mungu kwa ajili ya yenu na wale wote walio subscribe hapa na wale wanaopita wakisikiliza maneno mawili matatu. Jambo la kwanza nataka niwaambie, mimi ni mtumishi wa Mungu, na kuna wale ambao mmeshatambua hilo, na nina miondoko ya mafumbuzi yanayoweza kumsaidia mwanadamu katika masuala mengi na nyanja nyingi za maisha, kutokana na changamoto ambazo mwanadamu anapitia. Na hizi vipawa ni vitu ambavyo vinapeanwa na Mungu mwenyewe tu. Anajalia huyu lile, anajalia huyu mwingine hili. Sasa kila mtu sawasawa na vile Mungu alivyompa, unatumia hiyo nafasi kuelimisha na kusaidia wengine. Sasa leo natoa shukrani zangu kwenu mnaotazama video zangu hapa na kusikiliza. Mungu wa mbingu na Bwana Yesu Kristo awajalie katika kila fundisho ambalo mnaweza kuweka katika matendo, ili mlifanye muone kama mtapata mabadiliko. Kitu kingine ambayo nataka niwaambie ni kwamba nawaombea Mungu muweze kujua siri nyingi ambazo mnaweza kutumia kutatua mambo mengi ya maisha. Kwa maana nataka nikueleze ya kwamba hakuna jambo ambalo halina suluhisho na hakuna swali ambalo Mungu hanajibu. Kila swali Mungu anajibu, na kila jambo ambalo unakumbana nalo lina suluhisho. Ila kwamba kama Mungu akikujalia ukipata suluhisho, basi utukufu ni kwake. Kile nimependa kuwahimiza ni kwamba epusheni watu wengi kwenda kwa wachawi. Ondoeni watu wengi kwa wachawi, leteni watu wengi kwa Kristo. Kuoga na sabuni kuondoa vikosi visirani ni kuomba, tumeomba tu, alafu tunapeana na utaona mabadiliko yakija kwako. Kuna wengi ambao mmeshaoga na sabuni, kuna wengi mmetumia mafuta, maji, na vitu hivi vinapingwa sana, lakini kuna watu wana ushuhuda navyo. Tunaona makusudi ya Mungu ikitimia katika maisha ya wengi wakitumia hizi vitu. Kwa hivyo wapendwa, msife moyo wala msivunjike moyo. Kama umejaribu hiki, nimefundisha kile na ukajaribu, lakini bado haukupata kutatua lile jambo, endelea kusikiliza na endelea kufuata. Utakuja pata jambo ambalo linakuhusu. Okay? Utakuta pata jambo ambalo linakuhusu, na utakapopata hilo jambo linakuhusu, Mungu atakuwa tayari kutimiza makusudi yako. Sasa hii channel wote mnaosikiliza na wale ambao mnatazama hii channel, niliwaletea video ambazo nilikuwa kwa crusade na Rose Muhando, na sijui kama pia niliwaletea zile nilikuwa kwa crusade na Boni Mwaitege, mwimbaji wa Tanzania. Rose Muhando nilimuita akaimba kwa crusade zangu, na Boni Mwaitege pia nilimuita akaimba kwa crusade zangu, na pia waimbaji wa hapa Kenya kama Solomon Mukubwa pia nilimuita akafanya uimbaji katika crusade zangu. Kuna mwimbaji mwingine niliita kitambo anaitwa Muhwana, Ali Muhwana, pia aliimba kwa revival yangu ya ndani. Sijui kama hapo nilikuwa sijafungua hii channel. Alafu pia kuna Eric Smith, yule kijana anaongoza, anaimba vizuri katika ibada za kuabudu. Pia nilimuita akafanya katika video zangu. Alafu pia kuna mwimbaji mwingine anaitwa Milka Omondi. Milka Omondi pia nilimuita akawa katika mkutano wangu wa International wa Women Empowerment Program. Alafu kuna mwimbaji mwingine na mhuduma wa neno la Mungu pia ni mwimbaji anaitwa Mdoka, ni mwanamke Evelyn Mdoka. Pia alifanya na mimi katika kipindi cha wiki moja. Na sijui kama niliwaletea watu hawa wote. Sasa kwa hii channel kuanzia wiki ijayo, wiki hii kuanzia leo kuendelea mbele, nitakuwa nikiwaletea matayarisho na mafundisho hapa ya mavumbuzi haya ya mysteries, yani mambo yaliyo sirini. Nitayafunua kama vile huwa nayafunua hayo, yanaitwa hayo mafundisho naletanga hapa inaitwa mysteries, the teaching of mysteries. Sasa nitakuwa nikileta hayo, lakini pamoja na hayo nitaleta matayarisho yale tunaendelea nayo ya maombi na mafundisho tunaendelea nayo chini ya kanisa ambalo tunaweka pande hizi za magharibi, ambalo tuko hapa sehemu za Bumala, na hili kanisa liko chini ya ule mtumishi wa Mungu anaitwa Evangelist Ezekiel Odero. Sasa yeye ndio cover yake tunaweka hapa, tunaweka cover ya hilo kanisa hapa. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa hapa. Ni mtumishi ambaye tunafanya na yeye. Mimi haswa, mimi naitwa Daktari Wilson ama Apostle Wilson, nafanya na yeye huyo mtu ambaye mnaona anaitwa Odero, anaitwa kama mimi pia jina langu lingine la mwisho ni Odero. Sasa ninafanya na yeye, na ndio maana tunaleta hiyo branchi kupeana madhabahu haya hapa kwa wakazi wa hapa. Kwa hivyo wale ambao mnatutukana, wale ambao mnatusikia tukitangaza hivyo hapa, alafu mnasema oh, hii ni New Life fake, hii sijui si ya ile Ezekiel, ndio hiyo hiyo moja na ndio hiyo hiyo branch ambayo tunaweka hapa, na mkikubali na mkiipokea hapa chini, basi itakuwa rahisi hata huyo baba mwenyewe kushuka kwenu ninyi wakazi wa Busia na wakazi wa Bumala. Itakuwa rahisi huyo mtumishi wa Mungu kushuka kwenu tena, japokuwa nyuma kule alisema hataweka kanisa katika sehemu za Busia. Na sasa hapa tuko kaunti ya Busia, lakini ni mbali na Busia town, tuko mahali panaitwa Bumala. Sasa Mungu anaweza geuza na mkawa na nafasi akawekea, akaja katika mji huu mkipokea hii madhabahu. Jambo lingine ambalo nataka niwatangazie kwamba wana New Life wote mahali mlipo, wale ambao mnasikiza na mjapata report, ni kwamba Holy Communion kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 ametangaza Baba. Kwa hivyo wale ambao mnaweza kwenda Katika hiyo ibada ya Holy Communion kule Mavueni, mnatangaziwa kwamba mwende katika hiyo ibada. Holy Communion yake anaifanya ni muhimu sana na inasaidia watu wengi, kama si mizaha ambao watu wanatoka nayo wakiongea, lakini angalau kuna watu wa kweli wanaoshuhudia matendo makuu ya Mungu. Na mimi sasa kwa sehemu hii, kwa matayarisho haya, tutakuwa wakati huo Holy Communion inaendelea Mavueni, sisi tutakuwa hapa upande wa magharibi na New Life Prayer Center, crusade kubwa ambayo tunaiweka hapa nje. Na hiyo crusade tumeanza kuandaa, tumetangaza na tunaendelea kutangaza, vyombo vya habari, radio inatangaza na TV, gari zinapita zikitangaza. Sasa tumeshatengeneza maeneo pa kukutana watu wa Gospel Cleaner chini ya huyo mtumishi. Nilikuwa kwa hiyo program wiki mbili, na ndio maana kazi hiyo unaona inatokea pande za magharibi hapa. So wakazi wote na wasikilizaji wote wa channel hii, tunawaletea crusade kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 katika uwanja hapo uko karibu na Next kwa Flora, hapo tu hapa Bumala Town. Tutakuwa hapo, na pia kwa channel hii nitawaletea live hiyo program. Tutakuwa tunatumia video, tutarusha hapa kwa channel hii muweze kubarikiwa na muweze kujiunga nasi katika channel hii. Jambo lingine ni kwamba kuna waimbaji watakaokuwa hapo pia, tumewalika. Mwimbaji kama yule Milka Omondi atakuwa hapo, tumemwalika. Kama Mungu atamjalia, anasema kweli, basi atafika. Kuna mwingine ambaye anaitwa Pastor Gift Carol ama Caroline, atakuwa pia kutoka Nairobi, atakuwa hapo na bandi yake, yeye anakuanga na band. Kwa hivyo mnakaribishwa. Alafu sisi wana New Life na mtumishi wa Mungu, mafuta aliyo juu ya Bishop Pius Mwiru na Evangelist Ezekiel Odero, sisi tutafaidika nayo wakati huo tukiwa tumesimama hapa upande huu tukifanya kila ambacho Evangelist Ezekiel, Pastor Ezekiel Odero alitutuma. Haswa mimi nilitumwa na yeye, amenituma niende nifanye hili ninafanya kwa mkutano wa Gospel Cleaner tulipokuwa pale, na ametuletea baba yetu Pius Mwiru akatuombea na kutupaka mafuta na akatucommission, tukatoka, wengine tukabatizwa hata mara ingine tena. Ubatizo huo ni yule mtumishi wa Mungu ndiye anaujua, akafundisha pale ubatizo. Sisi wahubiri na wachungaji wengi wakawa pale, wakaombewa na wakabatizwa. Basi kwa sababu ya mwito huo na hiyo neema, nimeona na mimi niwaletee watu wangu katika maeneo haya madhabahu haya, itawasaidia pakubwa. Haya madhabahu si ya kawaida. Watu wengi wanakuja kwangu hata wakiniambia wamekuwa kwa Pastor Ezekiel na hawajaona suluhisho, lakini wametazama video zangu hizi za mysteries wakapata suluhisho. Ni vizuri, tunashukuru kwa sababu anaweza akawa ana jambo amefanya, lakini haliku kukuletea ukatatuliwa, pengine mafuta hayakusaidia. Lakini sasa chini ya mafuta haya ninafanya madhabahu haya haya, utaona kwamba upande huu unafunguliwa. Kunaye ndugu yake anafanya kanisa kubwa pale Kisii na ni New Life. Saa hii inaendelea na Abrahamic and Cross Border Anointing, Abrahamic Star, na kuna branches nyingi ambazo zinaendelea chini ya mtumishi huyo. Kwa hivyo hii itakuwa ni mojawapo ya hizo branch za New Life and Prayer Center Bumala. Kwa hivyo mtu asikushangaze ukafikiria labda si kweli au labda ni ile mizaha watu wanacheza na yeye pale. Sisi hatuchezi na hii kazi. Tumeweka mamilioni ya pesa katika maeneo haya, na tuna sacrifice hivi kwa sababu tunataka mioyo iweze kufikiwa. Kuna missionary team on the ground tangu wiki iliyopita, wanapiga hapa kambi maombi, kufunga na kuomba, na kutafuta na kuingia katika evangelism, na ndio wale wamefanya clearance ya uwanja pale, wamekilia uwanja wa crusade na hata maeneo pa kutania hapa pa ibada. Tumeweka mamilioni ya pesa hapa ili kuweza kuvuna nafsi na kuokoa nafsi za watu, kurejesha hatima za watu, ndoa za watu, kuponya mioyo ya watu, kuwafanya watu wamkubali Yesu awape maisha na apate nafasi na maisha yao wapate uzima wa milele. Kwa hivyo wewe mkazi, wewe yeyote ambao unasikiza hapa, uliyenisupport kwa sadaka, uliyenitumia maombi, ninashukuru. Lile ambalo nataka kufanya katika mkutano huu, tuna burden kubwa, bado tunalipa maelfu ya pesa kwa watangazaji, kwa radio, kwa video, kwa TV, kwa hawa watu ambao wana nini, hawa wa barabarani, wale wa kuendesha magari, hawa wa lori, advertisement, road show, tunatangaza mabana, tunatoa maposters, maflyers. Hizi vitu zote ni maelfu ya pesa. Hawa wa missionary wanafunga na kuomba, lakini pia huwa wanakunywa kitu na pia huwa wanakula. Kuna wakati wanafungua wanakula. Sasa hiyo vitu yote ni gharama. Wewe unayenipenda na unayesupport hii kazi na unampenda Yesu, unaweza kutuma sadaka zako hapa ukasimama na mimi, sema mtu wa Mungu, kuna 10,000 hiyo unaweza nilishia hao watu walio katika mission na mimi nipokee baraka zangu. Unasema kuna 20,000 hizo, kuna 2,000 hizo, kuna 3,000 hizo. Unaweza fanya lolote, yuko Mungu atakutetea. Na wale ambao mnangojea maripoti kutoka kwangu, kuanzia leo jioni nitakuwa nikijibu maswali yenu kutoka kwa Lucy, wale wa kunyang'anywa pesa, wale wa kuibiwa pesa, wale watu ambao wamechukuliwa pesa, watu wakatoroka nazo. Leo jioni nitakuwa nikijibu haya maswali kabla sijaingia kwa maombi na kutatua matatizo yao. Wale ambao mko ng'ambo, ambao mmeitisha msaada, kuna hiyo kesi ya wewe ndugu uko kwa hapo Georgia, wewe ambao uko Georgia America, umeniongelesha, nitakuja kwako leo jioni, nitakuwa nikifanya kazi yako. Wewe ambao uko, kuna dada ako hapo hapa European hapa Belgium, uko Belgiji, wewe pia nitafanya kazi yako leo. Alafu kuna wewe ambao umenifikia uko New York, wale wa New York ni wawili, tawafikia leo. Kesi zenu niko nazo, request zenu mmeuliza, kazi yenu nitaanza kufanya leo. Kama mnasikia Swahili Channel, maana nimesikia kwamba mnapata hiyo pia. Alafu wale ambao mko hapo Maryland mumenitumia, na ndugu ambaye yuko hapa France, wale wote international ambao mumetuma request zenu, mnataka huduma na niwasaidie kwa maombi na kesi zenu mmeleta kwangu, nitaanza kufanya hizo kazi kesho usiku. Ghana, wale mmetuma ripoti kutoka Ghana pia nitawasaidia, na Nigeria najua kwamba kesi zenu niko nazo, nitaendelea kufanya kuanzia leo jioni. Nitafanya kazi hapa Germany na wale dada wa Uganda pia hizo kesi niko nazo. Kwa hivyo naongea hivi ili muweze kuelewa kwamba nakumbuka, sio kwamba nimesahau. Ripoti na faili zote zikapa kwa meza, nitakwenda kuanza kutatua na kuwaombea na kuwahudumia usiku wa leo. Mungu atawarejeshea nyota zenu, Mungu atawarejeshea ndoa zenu, Bwana atawajibu maswali yenu, atarejesha kazi zenu. Elewa kwamba madhabahu haya ya New Life si ya kawaida. Haya ni madhabahu ambayo si ya kawaida. Na mimi ninapoweka huduma zangu hizo hapo katika hii madhabahu, ninajua kwamba double portion anointing imeingia. Kwa hivyo ni masaa ya kujitayarisha kupata mabadiliko na kupata suluhisho. Asante kwa wale mmetazama, asante kwa wale mmenisikiza. Ukiwa na comment yoyote, ukiwa unataka namba ya kutuma pesa kwa M-Pesa, itakuwa hapa, nitaiattach hapa kwa hii video. Hiyo namba ni ya kutuma M-Pesa. Na pia kama unataka kuchat na mimi WhatsApp, unaweza kuchat na hiyo hiyo namba, nitakuwa nimeattach hapo. Mungu akubariki na Bwana akutana mahitaji yenu. Asante, asante, asante. Takuombea.
Na usiku wa leo pia nitakuja live kwa hii channel, nitakuja kwenu nikiongea mafundisho. Niliahidi kwamba nitaanza kuja katikati ya usiku na hii ya nini hii video hii channel ya Dr. Wilson Swahili. Mungu awabariki, asante.